Bwana Yesu asifiwe tena. Naamini ndugu mtazamaji uko pamoja nasi na unaendelea kujifunza katika vile vipengele 7 vya juma la maombi la kielektroniki lililoandaliwa na vijana wa Kibamba-kati SDA Church. Karibu unapoendelea kutazama chaneli yetu ukisubscribe, kulike na kushare na wengine wapate kujua neno la Mungu. Na siku ya leo tena, siku ya 4, tumepata mgeni na tutapata kufahamu jina lake ni nani na kisha atatueleza kile kipengele alichokikusudia kutufundisha siku ya leo. Karibuni sana. Karibu mtu wa Mungu.
Jina langu naitwa Mwinjilisti Benjamin Mashala John.
Karibu sana mwinjilisti kwa ajili ya juma hili la maombi la vijana la kielektronia.
Asante sana.
Tumekuwa na vipengele mbalimbali hapo awali jana na juzi, na leo ni siku ya 4. Sijui umekuja na kitu gani siku ya leo ili mtazamaji wangu ajue anabarikiwa na nini siku ya leo. Karibu.
Nashukuru sana ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kumekuwa na vipengele mbalimbali, lakini leo tuna kipengele ambacho kinasema shauku kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi.
Naam. Naam. Shauku kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi.
Ndio.
Aisee, hii ni tamu sana. Hebu tueleze Biblia inatuambia nini kuhusu hiko kipengele?
Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 inasema, vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu.
Naam. Naam.
Tunapata huu ujumbe kutoka kwa Mtume Paulo akiwaelezea Wathesalonike kwamba hawajawaletea tu injili ya Mungu, lakini wao wamejitoa roho zao kwa sababu wanaona ni wapendwa wao.
Umekuwa wapendwa wewe. Naam. Naam. Inatufundisha nini sisi tunaosikia ujumbe huu na kutazama muda huu?
Kama somo ambalo linasema shauku ya kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi.
Shauku. Naam. Ndio.
Somo hili linatufundisha kwamba tunatakiwa kutenga muda kwa ajili ya Mungu, lakini pia kutenga muda kwa ajili ya wanadamu wenzetu, ili ule upendo ambao Kristo alituonyesha kwa kuja kufa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu tuweze kuupeleka kwa watu wengine.
Ndio. Haleluya. Lakini kwenye kupeleka huu ujumbe ama hapa kwenye kupendana sisi kwa sisi au kwenye kumpenda Mungu, kuna vikwazo gani vinavyoweza kututenga tusimpende Mungu, tusipendane sisi kwa sisi? Na tusipofanya hivyo, ina maana hata kumpelekea mtu ujumbe wa neno la Mungu itakuwa ni ngumu.
Kama ambavyo imekuwa dhima ya juma hili la maombi kwa njia ya kielektroniki, na hasa likiwa linahusu vijana.
Ndio.
Vijana wengi wamebanwa na shughuli nyingi ambazo zinaendana na mambo ya teknolojia, hasa ikiwa mitandao ya kijamii. Tofauti na Mtume Paulo alivyowaelezea Wathesalonike wawe ni watu ambao wanapendana kujumuika, lakini sasa hivi muda mwingi inaonekana umechukuliwa, watu wanataka kufanya mambo kivyao, kipekee, tofauti na kufanya kwa ushirikiano.
Naam.
Somo mojawapo ambalo limepita lilikuwa linazungumza ushirikiano, lakini hapa somo hili linajaribu kutuonyesha kwamba namna ambavyo vijana wengi wamechukuliwa na muda wao kwa ajili ya mitandao ya kijamii, wanafanya mambo kivyao tofauti na Mungu ambavyo anaagiza.
Kabisa.
Lakini yako mambo makuu manne ambapo katika somo hili
Ndio.
yanaagizwa tuyafanye ili tuweze kufanya kwa uzuri zaidi. Jambo la kwanza nasema Mungu alituumba kama viumbe wa kijamii, na hivyo tunatakiwa kufanya mawasiliano ya kibinadamu.
Ndio.
Jamii inayotuzunguka lazima tuwasiliane nayo. Kama ambavyo somo linasema shauku.
Ndio.
Kama mimi nimeshajua kila ambacho Mungu alinifanyia, na mimi natakiwa niwe na shauku ya kumpelekea mtu mwingine ujumbe ambao unaleta wokovu.
Ndio.
Lakini jambo la pili anasema kwamba tukiufahamu vizuri utume wa Mungu tutakuwa na shauku kwa watu wengine, kama ambavyo mwandishi wa kitabu cha Huduma za Wachungaji katika ukurasa wa 37 anaposema, popote Kristo alipomwona binadamu alimwona mmoja anayehitaji huduma ya kibinadamu.
Kabisa. Ndio. Ndio. Haleluya.
Kwa nasi tunatakiwa tuwaone wanadamu wanaotuzunguka Kwamba ni wahitaji katika sehemu moja au nyingine kwa ajili ya kuletea wokovu. Lakini jambo jingine,
Naam.
somo hili linatueleza kwamba tukijihusisha kwa ajili ya wengine tunaweza kumwakisi Yesu katika ulimwengu, na hivyo kama ambavyo fungu la kutoka katika Mathayo 5:18 anasema sisi ni nuru ya ulimwengu, tutakuwa tumeangaza kwa wengine.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Na kipengele cha mwisho anasema shauku ya watu na utume itatuongozea, itatuendelezea ile shauku kuendelea kufanya kazi maisha yote, kama tutakuwa tumetambua shauku aliyokuwa nayo Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu wetu, nasi tukajua namna ambavyo watu wanamhitaji Mungu, basi hii huduma ya kuwa na hamu ya kufanya kitu kwa wanadamu wanaotuzunguka itakuwa ni ya kudumu. Hatutaona kwamba tumefikia mwisho.
Sasa ndugu Benjamin, ni mambo gani yanayozuia watu wasiwe na shauku ya kufanya hayo uliyotueleza?
Nashukuru sana ndugu mwongozaji wa kipindi. Katika somo la leo tunajifunza kwamba kitu kikuu ambacho kimesababisha mambo haya mengi yasifanyike ni kwa sababu ya kukua kwa teknolojia ambayo inatumiwa vibaya. Watu wengi wamekuwa na uraibu wa kutumia mitandao ya kijamii, lakini mambo ambayo wanayafanya sio yale ambayo Mungu anataka tuyafanye kwa wanadamu. Na hivyo hata somo la leo imekuwa na mkazo la kumwomba kila msikilizaji anayetusikiliza na mtazamaji kwamba angalau badala ya kuposti zile picha mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kufanya mambo yetu ya kidunia, basi tuwaalike angalau watu watatu watatu, kila mtu ambaye anapata fursa ya kuingia kwenye mtandao, kumwalika mtu mmoja, wa pili, wa tatu angalau, ili watu wengi waweze kuvutwa kupitia mitandao hii ya kijamii.
Ndio. Naam. I say, ndugu mtazamaji, mimi nakualika usiache channel yetu. Like, share na umshirikishe na mwingine aendelee kujifunza tunapoendelea kupata material mazuri kama haya. Ndugu Benjamin, kwa hiyo sasa hawa watu tunawasaidieje ambao tayari shauku yao imefunikwa na mambo hayo uliyoelezea ya kupenda kufanya mambo yetu peke yetu ya kiduniani, na yakapelekea tukaondoa shauku ya kumtangaza huyu Yesu au kumpelekea ujumbe jirani yangu kwamba Yesu anampenda, akajua kwamba yupo Mungu mbinguni anayepaswa kuabudiwa.
Nashukuru sana. Jambo kuu ni kwamba tunatakiwa tuwasiliane na wenzetu, na hii wito ambao umetolewa mwishoni wa kuwashirikisha angalau kila mtu watu watatu ndio jambo kuu, kwamba kupitia mitandao ya kijamii tuwatumie jumbe mbalimbali watu au wafuasi wetu katika mitandao yote, TikTok, Instagram, WhatsApp, Facebook na mitandao mingine X, jumbe ambazo zinatoka katika neno la Mungu, ili waweze kuwa na mvuto na wenyewe wapate shauku ya kuambukiza nuru atakayoipata kwa watu wengine.
Naam. Ndio. Ndio. Kuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kikawa kinapelekea kupelekea watu kuto kutimiza shauku zao? Yamkini nina shauku ya kutangaza hilo neno la Mungu katika hiyo mitandao ya kijamii, lakini je, nikakutana na vikwazo, natokaje kwenye vikwazo hivi?
Vikwazo vinaweza vikawepo, ikiwepo mojawapo ni hofu, mtu atanionaje, lakini kama ambavyo neno la Mungu linatutia moyo kwamba sisi tukisha pata nuru tunatakiwa tuiangaze kwa watu wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo chukua muda wako ndugu msikilizaji na mtazamaji, uweze kutuma mafungu mbalimbali au video ambazo zimerekodiwa zinazo mwinua Yesu Kristo, ili watu wengi waweze kumsikiliza na kumtambua, na hatimaye wanapomwelewa vizuri na wenyewe wawe na shauku ya kusambaza ujumbe kwa wengine kwa njia ya elektroniki, kwa sababu ndio teknolojia iliyopo sasa.
Naam. Naam. Asante sana ndugu Benjamin. Ndugu mtazamaji, umekuwa ukibarikiwa na mwinjilisti Benjamin akituelezea kuhusu shauku ya kulitangaza neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu atatupatia ombi ili Roho wa Mungu aendelee kuijaza shauku hiyo, tuwiwe kutangaza neno la Mungu katika jamii inayotuzunguka kimtandao, kielektroniki. Kwa kutumia nafasi hiyo utakuwa umefanya kazi ya Mungu na utaonesha shauku yako na Bwana atakubariki. Mtu wa Mungu anapokwenda kutuombea, Na wewe wapo ulipo, fumba macho, shirikiana nasi, ungana nasi na Bwana atakubariki. Mtu wa Mungu, tupatie ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu uishie mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya somo hili ambalo linatuonyesha shauku ya kupenda wewe na shauku ya kupendana sisi kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini katika somo hili tumejifunza pia kwamba kuna changamoto ambazo zinatufanya tuwe na hofu, woga wa kuweza kuisambaza injili yako kwa watu wengine. Kupitia Roho wako Mtakatifu, tupe ujasiri wa kuweza kuwafikia watu wengi, na hata watu ambao wametusikiliza leo na kututazama, basi wito ambao umetolewa katika somo la leo tuweze kusambaza angalau kwa watu watatu jumbe mbalimbali ambazo zinamtangaza Yesu Kristo, lakini na kuboresha mahusiano kati ya wanadamu na wanadamu, ili tunaposhirikiana basi tuweze kujifunza neno lake kwa uzuri, na hatimaye Kristo anaporudi tuwe na tumaini la kurithi ufalme wako. Tunashukuru kwamba somo hili la kielektroniki limekuwa baraka kwa vijana na hata wasikilizaji na watazamaji. Endelea kutubariki, nikiomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina, amina. Ndugu mtazamaji, nakukaribisha kuendelea tena kuungana nasi siku ya kesho, ikiwa ni siku ya 5. Naam, karibu sana tujifunze katika vipengele hivi 7 vya juma la maombi. Usisahau kushare, like na kusubscribe channel yetu. Unaposhare unamfanya mwingine apate kujifunza mambo mbalimbali. Bwana akubariki sana. Karibu kesho.